Kwa jina la baba yako mimi ni Mungu Mwenyezi. Kwa Yakobo pia hivyo hivyo anamwambia mimi ni Mungu Mwenyezi. Lakini anamwambia Musa, kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba Mungu kuna miungu mingi, sio kwamba Mungu ana majina mengi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba kuna Mungu wengi, Mungu ni yule yule, ila alikuwa akitoa maagano. Maagano yale alikuwa akiachilia majina. Bwana Yesu asifiwe. Kila agano lina jina. Kila agano lina jina, lakini Mungu ni yule yule. Amen. Haleluya. Utanielewa. Kwa hiyo anaposema kwa jina langu Jehova sikujulikana kwao, maana yake nimejifunua kwako kwa jina langu Yehova. Maana yake jina Jehova kuna kazi inafanya kwa kipindi kile. Bwana Yesu asifiwe. Ukilitumia jina Jehova, kazi yake si sawa sawa na Mungu Mwenyezi. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. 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 Leo unaweza kukuta mtu yuko kwenye maombi, anaomba, anaomba, maombi yakiisha anaanza Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa nani? Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Si ndio tunavyoomba hivyo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Usipoteze muda, nenda direct. Ingia ndani ya agano, ongea. Haleluya. Unazunguka zunguka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama umenielewa sema amen. Kama kuna kitu umeokota hapo sema amen. Haleluya. Hamna haja ya kutaja Isaka, utataja sasa wangapi? Utaweza kuorodhesha wote kwenye Biblia? Bwana Yesu asifiwe. Hapana. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hapo ukisema namna hiyo anajua kabisa huyu mtu ameingia ndani ya agano jipya. Haleluya. Kwa hiyo ukiomba sawa sawa na agano hili, ndio maana Yesu hajasema ombeni kwa jina la fulani. Ombeni kwa jina langu. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alikuwa akiachilia majina kulingana na agano. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, utanielewa. Mahali popote wanapotengeneza agano lazima kuwepo na sadaka. Hapo watu hawasemi amen. Haleluya. Mahali popote wanapotengeneza agano lazima kuwepo na sadaka. Some kitabu kile cha Zaburi ya 50 mstari wa 5. Pengine unaweza kusema we mtoto unaongea kitu gani? We shetani unaongea kitu gani? Nataka nikupe kitu kimoja. Nielewe, usifunge akili zako. Hebu fungua ufahamu wako upate kutoka na kitu hapo. Mimi sijaja kukubana. Nimekuja nikufungue twende mbinguni. Amen. Unaweza ukaishi maisha namna hiyo na mbinguni utaingia, lakini maagano ya duniani kwa nia ya kuzuia. Wakati Biblia inasema fedha na dhahabu yote ni mali ya Bwana. Kwa nini wewe usizame kwa Bwana moja kwa moja alafu umwambie Bwana sasa tule pamoja? Haleluya. Haleluya. Some hapo. Ngoja nisome Zaburi ile 50 mstari ule wa 5. Biblia inasema, nikusanyie wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Haleluya. Haleluya. Okay. Kitu gani Mungu anaongea mahali hapa? Unapokusanyika kwenye madhabahu ya Mungu, wanaokusanyika ni wale waliofanya agano naye. Hujasema amen. Pengine hujanielewa. Ngoja niseme kwa sentence. Mungu anaposema nikusanyie, yani maana yake kondoo wa boma langu, wale ambao wamefanya agano na mimi, hao tu ndo nawataka. Ambao hawana agano na mimi, achana nao. Haleluya. Kwa hiyo anasema nikusanyie wacha Mungu wangu niliofanya nao agano kwa dhabihu. Haleluya. Haleluya. Na wewe uwepo mmoja wapo. Mungu akitazama huku duniani anakuona kila saa uko kwenye vitanga vya mikono yake, kwa sababu umefanya naye agano. Haleluya. Haleluya. Ukifanya agano na Mungu, Mungu anakutazama. Shetani haruhusiwi kukugusa kwa sababu uko ndani ya agano.
Haleluya. Kila saa wewe unatembea huko kazini, huko mashenzini, huko kule mtaa wa tatu, huko Arusha, huko Dar es Salaam, huko Mwanza, wewe uko ndani ya agano. Shetani akijaribu kukugusa anamwambia a, huyu ni wa kwangu, huruhusiwi kumgusa. Haleluya.
Amen.
Nimefunga naye agano. Haleluya. Lakini kuna maeneo mengine unaweza kuwa we ni mbabe sana kwa shetani, lakini kuna mahali ukifika kweli anakuponda. Na mapepo yaliyojificha ndani ya agano magumu kweli, kwa sababu yanakaa kiagano mpaka hadi ulifungue agano ndio utayatoa. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mapepo yaliyokaa kiagano